Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata tiketi?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia Tiketi Mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya Tiketi Mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi. Jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum cha Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA. Kama ilivyoada, kipindi hiki hukufikishia masuala mbalimbali katika sekta zinazodhibitiwa na LATRA, na leo hii tuko hapa makao makuu ya LATRA jijini Dar es Salaam, na tunaye kaimu mkurugenzi wa udhibiti uchumi wa LATRA. Yeye atatueleza masuala mbalimbali kuhusiana na wajibu wa mamlaka hii, na hii ni kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2019. Hii ni sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Na kuletea kipindi hiki naitwa Salum Pazi. Twende pamoja ili uweze kuyasikia hayo na mengine mengi tuliyokuandalia. Karibu sana.
LATRA ilianzishwa mwaka 2019 kwa kupitia sheria namba 3. LATRA imepewa wajibu unaoelezwa katika kifungu namba 6 cha sheria ya LATRA, na moja wa wajibu huo ni kukuza ushindani katika sekta ambazo zinadhibitiwa na LATRA. Sasa hiyo inafanyikaje? LATRA inasimamia wajibu wa kukuza ushindani kwa kuhakikisha kwamba masharti ambayo yanatolewa katika leseni ambazo tunazitoa za watoa huduma, yale masharti yanafuatwa kikamilifu na kwamba wale ambao wanakiuka masharti hayo wanachukuliwa hatua. Na tumeendelea kutoa mafunzo ama semina za kuweza kuwakumbusha watoa huduma kwamba ni wajibu wao kufuata yale masharti ambayo yanatolewa kwenye leseni zetu. Ushindani ambao tunaozungumzia katika sekta hii ni kwamba tunafahamu kuna wasafirishaji wengi wanaotoa huduma za usafirishaji. Sasa ushindani unakuwa katika nyanja ya ubora, ubora wa huduma ambayo inatolewa na mamlaka na watoa huduma hiyo. Ubora tunamaanisha nini? Vile vyombo ambavyo wanatumia, yani mabasi au kama ni magari madogo yale ambayo yanatoa huduma ya usafirishaji, yao katika hali gani ya ubora. Kwa hiyo hiyo ni eneo mojawapo la ushindani. Na eneo jingine tunatoa nauli elekezi kwa mabasi haya, lakini kama utakavyofahamu tunatoa nauli elekezi kwa mabasi ambayo tunaita ordinary, yaani daraja la kawaida, na semi luxury, daraja la katikati, lakini daraja la juu ambalo ni luxury hatutoi nauli elekezi. Tunafanya hivyo ili kuwafanya watoa huduma waweze kuvutiwa zaidi kuleta mabasi ambayo ni mazuri au vyombo vizuri zaidi vya usafirishaji ambavyo viko bora zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo utaona hii sekta itastawi kwa kuwa na vyombo ambavyo ni bora vya kutoa huduma ya usafirishaji. Mamlaka tunachokifanya cha kwanza ni kuwaita wale ambao wanakiuka, na tunakuwa na majadiliano nao kuwaambia maeneo ambayo wanakiuka na kuwakumbusha kwamba ni vyema wakafuata ule utaratibu. Na inapotokea hilo swala linakuwa ni la kujirudia rudia, kanuni zetu zimetoa mwongozo kwamba kuna kipengele cha kutoa fine. Sawa, ile fine imelenga kwa ajili ya kuwakumbusha tu kwamba watekeleze wajibu wao. Kwa hiyo kuna fine ndogo ambayo tunawatoza kwa wale ambao hawafuati taratibu ama masharti ya leseni zetu. Wajibu mwingine kama nilivyosema ni kukuza usalama katika sekta. Na hili tunalifanyaje la kukuza usalama? Kama mnavyofahamu ni kwamba sasa hivi mamlaka imeanzisha huduma ambayo inaitwa VTS. Wengine wanaita ving'amuzi ambavyo tunavifunga kwenye mabasi yanayotoa huduma hizi. Na ile ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watoa huduma, wale madereva ambao wanaendesha mabasi wanazingatia spidi au mwendokasi ambao umepangwa na serikali. Sehemu ya 50 and 50, sehemu ya 80 and 80. Anapokiuka, sisi kupitia ule mfumo tunaweza tukaona kwamba ile basi linakimbia sana.
Na ule mfumo unaturuhusu sisi kuweza kumpigia simu yule dereva na kumwambia au kumkumbusha kwamba bwana, hiyo spidi ambayo unakwenda imezidi kiwango cha spidi ambacho tumekipanga sisi mamlaka kwa niaba ya serikali. Vile vile ule mfumo wetu unatuwezesha sisi kuona endapo kuna shida kwenye basi, aidha basi limesimama sehemu kwa muda mrefu, tunaiona na tunaweza kuwasiliana na dereva au wale watoa huduma wa hilo basi kujua nini ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Huenda kumetokea ajali au kuna shida, basi limeharibika. Kwa hiyo ule mfumo unatusaidia sisi kuweza kuyaona hayo yanayoendelea barabarani. Kwa hiyo kwa kuyafanya hayo basi tunahakikisha kwamba swala la usalama barabarani kwa kiwango kikubwa sasa hivi limepungua, na wananchi watakuwa na mashahidi kwamba ukilinganisha na miaka ya nyuma na sasa, ajali nyingi barabarani zimepungua kwa sababu ya huu mfumo ambao tunaotumia unaoitwa VTS, yani Vehicle Tracking System, ambao unatuonyesha sisi mabasi tangu yanapotoka kituoni, kituo cha kwanza mpaka kule mwisho wa safari, tunaona mwenendo wake akiwa barabarani. Kwa upande wa ule mfumo wa VTS, sisi kama mamlaka tuna uwezo wa kuona mabasi yote yanayotoa huduma nchi nzima. Lakini kwa kampuni ambayo mabasi yake yamefungiwa mfumo huo, yule mmiliki tumempa access, tunaita kwa Kiingereza, yani tumempa uwezo wa kuweza kuiona mabasi yake peke yake, yote ambayo yamefungiwa mfumo, namna gani ambavyo yanatembea barabarani tangu yanapoondoka katika stendi kubwa mpaka mwisho wa safari yake. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuona mabasi yake yote. Lakini sisi kama mamlaka ule mfumo unatupa sisi uwezo wa kuona mabasi ya yote ambayo yanatoa huduma, ya miliki wote ambao yanatoa huduma nchi nzima. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuwashirikisha watoa huduma kushirikiana nasi katika swala la usalama barabarani kwa kupitia mfumo wa VTS. Kwa upande wa abiria sasa, tumeendelea kutoa elimu kwa abiria kwenye vituo vya mabasi, kama mabasi hayajaondoka, mara nyingi mtakuwa mmeona watu wetu kule. Na elimu ambayo tunaitoa kwa abiria ni kwamba kama gari imezidisha speed ambayo inatakiwa isafiri, watasikia mlio unalia, na ule mlio unalia kwa sauti kubwa kidogo ili wa abiria wote waweze kusikia. Wanaposikia ule mlio, inamaanisha kwamba dereva amezidisha speed. Na utakuwa shahidi kwamba kwenye mabasi mengi kuna stika tumebandika mle ndani kwamba kama kuna shida ya spidi ama kuna tatizo lolote, kuna namba zetu tumezibandika mle ndani. Kwa hiyo abiria wanakuwa na uwezo wa kupiga simu hiyo ambayo ni bure kabisa kuweza kuitaarifu mamlaka kwamba kuna shida kwenye hili basi, aidha inakimbia sana, ingawa sisi katika mfumo ule ofisini tutakuwa tumeshaona mabasi, lakini pia abiria naye anaweza akapiga simu kwa ajili ya kuconfirm kile ambacho, yani kuthibitisha kile ambacho sisi tumekiona kwenye mfumo wetu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo abiria tunashirikiana nao kwenye kuhakikisha usalama barabarani kupitia mfumo wa VTS. Sasa wajibu mwingine ni kuwalinda watoa huduma wenye ufanisi. Na tunawalinda vipi? Kwa kuhakikisha kwamba wanapoleta maombi yao, mathalan mtoa huduma ameingiza mabasi mapya, anaomba apewe ruti fulani, tunaita ruti, yani njia fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo kutokana, moja ya sababu ambayo inatufanya sisi tuweze kumpa ruti hiyo au njia ambayo ameiomba ni ufanisi wake katika sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo utaona wale ambao wanafanya vizuri zaidi, anapoleta maombi yake yanapata nafasi kubwa kuliko wale ambao kusema kweli huwa hawafanyi vizuri sana. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo tunamlinda watoa huduma wenye ufanisi katika huduma hii ya usafirishaji. Wajibu mwingine ni kulinda maslahi ya watumia huduma hii. Sisi LATRA tunahakikisha usalama wa chombo na usalama wa abiria ambaye yuko katika kile chombo. Kwa hiyo tunapoona dereva labda tabia yake barabarani si sawasawa, tunao wawakilishi wetu sisi LATRA ambao wako kila mkoa. Tunahakikisha yule dereva havuki ule mkoa. Yule afisa wa LATRA, tunaita maafisa wa ufawidhi wa mikoa, atalikamata ile gari au kile chombo na kufanya mahojiano au mazungumzo na dereva kuweza kujua kuna shida gani. Sasa kwa kufanya hivi tunahakikisha kwamba kama kuna shida yoyote kwenye kile chombo, abiria anakuwa salama, kwa kuwa sisi tumechukua wajibu kuhakikisha usalama wake kutoka mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wajibu mwingine ni kuelimisha umma Kuhusu sekta hizi ambazo zinadhibitiwa. Na hizi elimu tunazitoa mara kwa mara kwa wasafiri na kwa wamiliki wa vyombo wenyewe, kuweza kujua kwanza wajibu wa kwetu sisi LATRA ni upi katika sekta hii, na vile vile kuwakumbusha wao wajibu wao ni upi katika hii sekta, na muhimu zaidi ni kuwakumbusha kuhusiana na swala la usalama. Umeona? Sasa hii ndiyo elimu ambayo huwa tunaitoa mara kwa mara kwa wamiliki, wasafiri pamoja na watumiaji wa huduma hizi za usafirishaji. Sisi LATRA ndio tunaopanga njia za vyombo hivi vya usafiri. Kwa hiyo njia zote nchi nzima ambazo mabasi yanakwenda sisi tunazifahamu, na nikuhakikishie kwamba tumeweza kufika mpaka vijijini kabisa huko na kuweza kupanga nauli za mabasi za kwenda kijijini. Kwa hiyo kama kuna njia nyingine mpya, kama kuna uhitaji wa usafiri katika njia nyingine mpya labda, mara nyingi tunakaa na hawa watoa huduma na kuwaeleza kwamba kuna njia nyingine mpya ambayo aidha serikali imeanzisha ama haikuwepo hapo awali, na kuwashawishi kwamba kuna njia zingine ambazo zina uhitaji wa kupeleka vyombo vya usafirishaji na kuwashawishi waombe hizo route au hizo njia, kupeleka mabasi kwenye hizo njia. Na wengi wamekuwa wakiomba na tunawapatia hizo njia ili kuweza kukidhi mahitaji ya njia hizo. Wajibu mwingine ni kutunza mazingira. Hii ni la msingi sana na tumelipa uzito kwa kuwa sasa hivi swala la mazingira ni swala muhimu sana katika jamii. Na sisi tunalifanyaje hilo sasa kama mamlaka? Tumeanzisha vituo vya ukaguzi wa magari na tunataka kuendelea tuwe na vituo vya ukaguzi wa magari nchi nzima. Kwa sasa tunavyo vichache. Kwa mfano Dar es Salaam tunacho kile kituo cha NIT pale ambapo wanafundisha masuala ya usafirishaji. Mabasi yote ambayo yanaanzia Dar es Salaam kwenda mikoani tunataka kakaguliwe pale, na ukaguzi ambao unafanyika ni kuangalia ubora wa hicho chombo. Je, kinachafua mazingira kwa kiasi gani kwa upande mathalani wa moshi ambao unatoka kwenye hilo gari, kwenye mfumo wake wa uchomaji wa mafuta kwenye hilo gari. Kile kiwango cha moshi, je, kinaendana na kiwango ambacho kinakubalika kimataifa cha utoaji hiyo hewa taka kutoka kwenye chombo cha usafirishaji. Kwa hiyo kama kimezidi, tunachofanya tunamshauri mwenye kile chombo kwamba kifanyiwe matengenezo ili kiweze kwenda na zile standards wanaita za kimataifa. Na kwa upande mwingine tunahakikisha kwamba tunatoa elimu kwamba katika kila mabasi wawe na vifaa vya kukusanya uchafu. Na utakuwa ni shahidi kwamba mabasi mengi sasa hivi wanafanya hivyo, wanakuwa na vifaa vya kukusanya uchafu kwenye mabasi na kuondoa ile huka ya zamani, mtu anakula chakula alafu uchafu anarusha nje, afungua dirisha anarusha nje. Sasa hivi katika kila mabasi tunahakikisha kuna vile vyombo vya kukusanya takataka au uchafu na vinakuja kutolewa pale basi linapofika mwisho wa safari. Kwa namna hiyo tumelipa uzito kuhakikisha kwamba swala la mazingira linapewa kipaumbele kwa watoa huduma au wa usafirishaji.
Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata tiketi?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia tiketi mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya tiketi mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.
Kimsingi, kama abiria ana malalamiko yoyote, kwanza inabidi amwandikie mwenye chombo. Kwa mfano kama ni basi, unajua jina la basi na huyo mwenye chombo, unaandika malalamiko yake kwenda kwake. Alafu kama hujasikilizwa ama hujaridhika Na majibu au majawabu ambayo amekupatia mwenye chombo, unaweza ukatuandikia sisi LATRA, na fomu za malalamiko hayo zipo kwenye website yetu, mtaziona huko. Kwa hiyo una print zile fomu, unazijaza, unampatanisha na nyaraka zingine ambazo zinaelezea malalamiko yako na hatua ambayo imefikiwa, unawasilisha kwetu sisi LATRA. Na sisi tuna kanuni maalum ambayo inahusika na kushughulikiana na malalamiko hayo ya wateja au ya abiria. Kwa hiyo tukishapata malalamiko yako tutayashughulikia kikamilifu, na kama kuna changamoto yoyote tutahakikisha kwamba kwa kumuhusisha mwenye chombo tumeweza kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambayo abiria anaweza kaufuata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile dukuduku lake au yale malalamiko yake yamepata suluhu. Pengine niseme hii huduma ni shirikishi, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mtoa huduma kama hakuna msafiri hakuna biashara. Msafiri kama hakuna chombo hakuna biashara. Na sisi LATRA jukumu letu ni kuwakutanisha hawa wawili na kuhakikisha kwamba kuna mazingira rafiki ya huduma hizo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba mtoa huduma afuate taratibu ambazo sisi tunaziweka, yule msafirishwaji ama abiria yule na yeye afuate taratibu za kutaka kusafiri, akate tiketi yake kwa muda unaotakiwa, afike kwenye kituo muda unaotakiwa, asafirishwe kwa starehe anakokwenda. Na kama nilivyosema hapo mwishoni kwamba kama kuna dukuduku lolote kati ya katika huduma hii ambayo inatolewa, mamlaka LATRA ipo kwa ajili ya kushughulikia changamoto za namna hiyo.
Mtazamaji, wahenga walinena kidole kimoja hakivunji chawa. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini hufanya kazi sambamba na wadau mbalimbali. Nasi baada ya kumsikia kaimu mkurugenzi wa udhibiti uchumi LATRA, tukaona tufike hapa stendi kuu ya mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam ili tupate kusikia nasaha, maoni ya wadau mbalimbali. Hawa hapa wadau wanasema nini kuhusu taratibu hizi? Tuwasikilize.
Naishukuru LATRA kwa ushirikiano wao, nashirikiana nao vizuri sana, wanatusimamia vizuri na tunafuata sheria zao, wanatupatia timetable, na sisi kama wadau na wamiliki wa mabasi tunashirikiana nao vizuri sana, na huwa wanatupatia leseni na tunafuatilia vizuri mwenendo wao, kwa sababu hauwezi kupatiwa leseni hadi gari yako iwe na VTS. Ishahakikisha kuwa kuna VTS ndio wanakupatia leseni. Na swala la VTS tunalifuatilia vizuri sana, kwa sababu madereva wengi sana huwa wanapenda kukimbia, lakini gari yako ikiwa imefungwa VTS haiwezi kukimbia kwa sababu inakuwa na kidhibiti mwendo. Katika ile VTS kunakuwa na alarm. Dereva akiona amezidisha spidi, lazima ile alarm ilie, lazima pale apunguze mwendo. Na pia dereva anakuwa na hofu ya ile alarm inapolia, abiria wengi wanakuwa wanaisikia kwa sababu haina sauti ndogo. Kwa lazima apunguze spidi, inaweza likatokea swala lolote ya alarm imelia na abiria wamesikia, yeye mwenyewe anakuwa na hofu kwa sababu abiria ndio watakuwa mashahidi kwa upande mwingine. LATRA huwa tunashirikiana nao sana. Cha kwanza asubuhi kabla gari haijatoka huwa wanapita kwa kila gari kukagua kuwa VTS inafanya kazi. Kama VTS inafanya kazi na ndio gari inafanyaje, inaruhusiwa kutoka. Lakini kama VTS haifanyi kazi, gari huwa hairuhusiwi kutoka. Hilo kwanza tunashukuru sana na tunawaombea waweze kuendelea hivyo hivyo kwa sababu ya ukaguzi wao huo mzuri. Kuhusu usafi wa mazingira kwenye basi, kunakuwa na zile dustbin za kutupia takataka. Kama basi inakuwa haina dustbin, LATRA wakipita inaonekana umefanya kosa la kimakusudi, lazima wakuadhibu. Kwa hilo huwa hatuwapi lawama kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana vya kuvidhibiti mapema. Na gari kwa mfano inatoka hapo Ubungo, ikifika njiani kwa mfano Chalinze au Morogoro inaenda mbali, hizi za Damoro zinaishia Chalinze, pia inaingia Chimba Dawa, watu wanajisaidia. Kama gari za Mbeya zingine zina watu wanachimba dawa Morogoro, wengine Aljazira. Cha kwanza katika basi zetu tuna gari mpya. Tunahakikisha gari zetu ni luxury. Kila siti na mkanda wa abiria, siti na sleeping coach, yani ya kulala, ina system charge. Kwa hiyo abiria wengi wa sasa hivi wanapenda vitu kama hivyo, full AC.
Mfumo wa kufuatilia mwendo wa mabasi naufahamu kwa kutumia speed governor kingamuzi, ambacho kwa ukweli tangia zoezi hili lilipoanza mpaka leo hii hata ajali kidogo za mabasi tunashukuru zimepungua kidogo njiani, kwa sababu gari linapotembea spidi 80 kwenye kitu mbele, ninaweza kufunga breki nikavua hata gia moja na gari ikaweza kusimama.
Lakini gari inapotembea zaidi ya spidi 80, basi hapo hata ufunge breki, uvue gea, kazi bure. Lazima tu utapata kuingia nyuma ya mwenzako kusababisha ajali. Kwa kweli hata pia kwa upande mwingine, ninapoendesha gari kwa kutumia kengamuzi, pressure hata ya mafuta ya ulaji wa gari inakuwa iko chini kidogo. Mwanzo kwa natumia karibia lita 140 kutoka Tanga mpaka Dar. Kitangia tufunge kengamuzi kwa mwendo spidi ya chini kidogo 80, basi hata limiti ya mafuta pia unakuta natumia lita 110 mpaka lita 115. Mimi ninapoendesha gari ninapofika spidi 80, kuna alamu inalia kwenye dashboard yangu hapo kwa sauti kubwa tu, ambayo inaniambia, inanionya nisiendelee tena kukanyaga mafuta, niendelee kubalance ili izime iwe mwendo wa chini ya 80. Tahadhari inanijulisha kama hapa sasa kinapolia inatakiwa nipunguze mwendo, nisiendelee kukanyaga mafuta. Hata pia ninapoendesha gari, tajiri yangu ananiangalia katika simu, anaona spidi ninazotembea, anaziona spidi zile hazifiki 90, ni 80 mpaka 85, kwamba mwendo wangu pia unajulikana katika kampuni yangu. Najua gari hapa ilipo inatembea mwendo wa 80, imezidi sana 83, 84, na usafi wa gari upo, kuna dustbin za kutosha ndani ya gari, hakuna kutupa tupa mataka chini, tunatia kwenye vifazio vya mataka. Kwa kweli tunajali hata abiria wetu pia kwenye gari, tunaenda nao sehemu, tunawatafutia sehemu, wanakula chakula, wanachimba dawa, tunaendelea na huduma ya barabarani. LATRA tunashirikiana nao. Kama nimeendesha gari, nimeona gari mbona inatembea zaidi ya 80, lakini sipati alarm, alarm siisikii, basi ninazo namba zao za simu, ninawajulisha bana, mpaka hapa mimi naona nimetembea na gari kwenye down, nimejaribu kuangalia speed meter, naona speed meter inakwenda mpaka inakaribia 87, ambapo ishapenduka ndani ya 80, 86, lakini alarm siisikii. Kwa sasa sielewi, labda itakuwa waya zilipitiwa na panya wakakata, maana ni alarm au ni vipi. Lakini ninapowajulisha wananiambia okay, unakwenda wapi? Kama nikwambia naenda Dar es Salaam, basi nikifika Dar es Salaam ninawapigia tena simu, wana ofisi zao nyingi hapa, wanakuja fundi ananichekia, fundi anaweza kucheki akakuta aidha panya walikata waya au aidha waya ziko salama, lakini ni mfumo tu wa mashine tu yenyewe. Basi wananibadilishia mashine na wananifungia mashine nyingine, inakuwa safi. Lakini inapokuwa sisikii alarm, lazima nitoe taarifa, na wananisaidia, wananijali. Wananiambia ukifika tu mwisho wa kituo tupigie simu, tupo wengi hapo kituoni, tunakushughulikia tatizo lako mara moja. Na ninashukuru, si mara moja si mara mbili, likinitokea tatizo hilo nikiwajulisha tu, dakika haishi, wanakuja wananishughulikia free, bure tu, bila chaji, bila nini.
Kifaa cha kutunzia taka kilokuwamo ni madustbin. Nimeona ikifika time hasa kama watu wamesimama mahali kwa ajili ya chakula, wakisha kuingia ndani pale wanakula, wanakuwa wanasambaza basi zima, waabiria wanaweka taka zao mule bila ya kutupa sehemu nyingine yoyote. Na ukweli sijawahi kushtukia, mimi nasafiri mara nyingi tu mikoani, sijawahi kuona abiria ambao wanatupa taka ovyo majiani. Mwendo ukizidi ni vyema tumwambie dereva apunguze mwendo kwa sote, sio abiria mwenzangu tu, kwa sababu italeta usalama wa safari yetu. Kusema la kweli, mfumo wa kukata tiketi kupitia mtandao ni mfumo mzuri hasa katika hili jiji, kwa sababu huwezi kusema unakaa maeneo, tuseme unakaa Mbagala, unataka kusafiri kwenda huku kaskazini Moshi wapi, uje utoke huko uje ukate tiketi ofisini kisha urudi kisha uje siku nyingine kwa ajili ya safari. Kusema la kweli inarahisisha sana. Sema kama kwa kwetu, unajua Zanzibar unaweza ukenda tu pahali kwa vile hakuna mafoleni, hakuna hivi. Kwa hiyo unaweza ukatoka nyumbani umeenda ukata tiketi unarudi, basi na siku ya pili unasafiri. Lakini kwa hili jiji ni mfumo mzuri wa kukata tiketi kwenye mtandao, kwa sababu unajua kila kitu kimeboreshwa pia kwa ajili ya kucontrol yani mapato. Kwa sababu gani ukikata tiketi kwenye mtandao na ukata tiketi kwa sababu gani? Kwa mfano pengine tiketi unakwenda safari 25,000, anaweza yule mwenye basi wewe ukalipa 25, lakini asikuandike 25, akakuandika umelipa 20. Au kwa mfano pia hiyo inapoteza mapato kwa serikali.
Pia vile vile inapoteza mapato hata kwa wamiliki wa mabasi. Mtu anajua tiketi yake imeuzwa kwa 25,000 lakini yeye anapatiwa 20,000. Kusema kweli kukata tiketi mfumo wa mtandao ni nzuri, yani inaitwa uhalisia, inaonesha kabisa.
Mfumo wa tiketi mtandao then bila shaka itakuwa ni solution nzuri, kwa sababu mtu atakuwa anakata tiketi akiwa nyumbani kwake, kutumia simu yake, kutumia kompyuta yake, popote alipo, akilitambua basi analotaka kwenda, then anakata tiketi yake, anakuja stendi bila bugudha yoyote. Itakuwa vizuri zaidi sana hiyo ikifanyika. Lakini tu sasa nafikiri watu kwenye issue ya mifumo ni mambo mapya. Maanake ni kwamba mtatakiwa atakayekuwa mwenye huo mfumo wa tiketi mtandao atatakiwa kuhamasisha watu waweze kujua. Maanake unaweza kuwa na mfumo alafu watu hawajui, ikawa haina maana tena. Sasa sijajua kama huo ni mfumo, lakini nadhani ni kifaa kinakuwa kimewekwa katika gari and then kinatoa message kwa dereva kama anaenda mwendo kasi, na message inayotokea ni unasikia alarm, ni continuous alarm, yani alarm inayopigwa kwa mwendelezo, inaleta kelele kidogo, yani inakufanya uone kabisa kwamba hiki kinachotokea sio kitendo cha kawaida. Na kwa hiyo ni message nzuri kwa abiria, kwa sababu abiria lazima atauliza kwamba ni kitu gani, na definitely tunapokuwa kwenye chombo cha usafiri kama hivi kuna watu wengi, wengine wanakuwa na maarifa, wanajua ni kitu gani, na wengine ni madereva pia definitely. Kwa hiyo ile inakuwa ni vizuri anaambiwa dereva kwamba bwana, hapa unazidisha mwendo, punguza mwendo. Na mara nyingi madereva ni wasikivu pia, ni binadamu, ukimwambia anaelewa, kwa hiyo atapunguza mwendo.
Na mtazamaji, hadi kufikia nukta hiyo, kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, kwa siku ya leo hatuna la ziada, na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu kila wiki, siku na saa kama ya leo, lakini pia endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii kama zinazoonekana katika runinga yako. Nikuletea kipindi hiki ulikuwa nami Salum Pazi kutoka LATRA. Kwa heri.
Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata tiketi?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia Tiketi Mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya Tiketi Mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.